Ubora wake, alafu na sisi kama wamiliki tujue zinapatikana soko gani, kwa sababu anapokuwa hamna sehemu ya kwenda kuzinunua, tunachangia kufanya nchi yetu inakosa mapato kwa sababu ya watu wachache ambao wanazileta mashine zile feki zinatuletea matatizo. Kuokoa ni swala la ndugu zetu hawa polisi. Polisi ni watu wema sana, lakini tuna tatizo moja hapo. Huko na mkuu wa wilaya ya Kinondoni, nampongeza sana na timu yake, kazi anaifanya Kinondoni, lakini pia yupo mkuu wa wilaya ya Temeke, yupo mkuu wa wilaya ya Ilala na yupo mkuu wa wilaya ya Kigamboni pamoja na Ubungo. Sasa hawa majeshi yetu ya polisi, tunajua mkuu wa polisi Dar es Salaam ni Jumanne Muliro, lakini ukienda Kinondoni kuna vituo vyake. Sasa unashangaa polisi wa Kinondoni anawasha gari kwenda kukamata goba ambaye yuko Ubungo. Hii inatuchanganya, ni kama gari zinapita, unajua kabisa inapita defender moja, defender mbili za sehemu moja, lakini imetoka defender ya Temeke inaingia Ilala, inaingia ya Ubungo, inaingia ya Kinondoni. Tunajikuta yale mapato yetu yanaisha. Huwezi kufanya kazi bila kushirikiana na wenzako gari la mafuta, ila mafuta tunatoa mpaka yanatuumiza. Hili jambo linaumiza sana mkuu wa mkoa.
Hatupendezwi na kitendo cha kwamba tunaamka asubuhi tunakuta biashara imefungwa. Tunaomba katika hilo mkuu wa mkoa ujitahidi kutusimamia, na ninaamini sio kwetu tu.
Yaani samani, unaamka asubuhi unakuta baa imefungwa.
Baa imefungwa, hakuna maelezo, hakuna maelekezo, hatujawahi kuitwa tukaambiwa tufanye 1, 2, 3. Mimi naamini katika uongozi kuna kitu kinachoitwa kukaa na kuongea, kurekebishwa. Tumekuta kitu fulani, tunaomba mfanyie kazi 1, 2, 3.
Waliokuja na vipimo tuzingatie hivyo vipimo, mimi nadhani sio sahihi. Hata ukiwa sahihi, kuna sehemu ambazo sio sahihi. Kwa huu mkoa wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umesema ni mkoa wa kibiashara, na bila kuunga mkono kauli yako kwamba wasiotaka foleni waondoke kwenye mkoa wetu, lakini pia wasiopenda kelele hao waondoke, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu watu wanahitaji kelele. Kuna sehemu ambazo unaona kabisa hapa panastahili kelele, wakazi wanaendelea kung'ang'ania maeneo hayo, au halmashauri zitenge maeneo yenye kelele kwamba hapa hautaruhusiwa kupewa leseni ya baa hii kwa sababu kuna makazi.
Atataka kuendelea kuwapigia wananchi kelele, akatembelewa more than 3 times, akaitwa, akasikilizwa. Atakapokuwa atii huyo tutampeleka jela. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema hiyo seriously, tumechoka. Watu hawafanyi kazi, watu hawafanyi nini. Ukiingia Oyster Bay ni discotheque. Hapana, mabalozi, viongozi wa serikali, wafanyabiashara, wananchi wanalalamika. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nawaomba kama mlivyokuja hapa leo, tusaidiane. Hiyo process tuliyoendelea nayo, kuna wengine wameendelea vizuri, mimi hamjawahi kuniona, lakini hili nawaomba sana tuendelee kushirikiana na NEMC, tuendelee kuwapa ushirikiano maafisa ambao wanakuja kutembelea maeneo yetu.
Sasa kinachoamua baa iwe wazi au duka la dawa liwe wazi ni fursa, ni nature. Ndio maana Muhimbili hatufungi, Mloganzila hatufungi, mahospitalini kote hatufungi. Jamani, wakurugenzi mnafunga hospitali? Kituo cha polisi kinafunga? Kwa mimi nadhani ndugu zangu wa NEMC na ndugu zangu wa nani wakurugenzi, tufike wakati haya mambo tujisimamie kama mkoa. Tuseme kwamba tunaweza kujisimamia wenyewe. Tunahitaji hawa watu wafanye kazi masaa 24. Na tukigundua kuna mtu ambaye anakuja kuambia ufunge baa, wewe toka kama nakwenda uani, nipigie simu mimi.